Bwana Yesu asifiwe. Leo nitaenda kuzungumzia kwa habari ya kusumbuliwa lakini pia na kuandamwa kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Moja kitu ambacho nimezidi kusema kwamba Tanzania na Afrika kwa ujumla, sisi sio wanadamu kabisa, ni watu ambao tupo ni wakatili kabisa, na sijajua kwamba pengine tunaelekea wapi, kwa sababu ikiwa hali ya mambo itakuwa ndo hivi, basi mimi niseme ya kwamba watu wote ambao watakuwa wanaamua kuishi katika dunia hii, hususan Tanzania na Afrika kwa ujumla, watakuwa ni watu wenye moyo mkubwa sana. Lakini mimi kwa maombi yangu na wakati mwingine sikufuru, lakini kama Mungu endapo mambo yatakuwa ndo hivi, sioni haja ya kuishi duniani. Moja kitu ambacho kinanishangaza sana kwamba ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, kipande kikubwa watu wengi wapo watu ambao wanasambaza uhalifu, wanasambaza uovu. Kuna watu mfano hususan hao wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia wapo watu ambao wanafundisha mahusiano na vitu ambavyo vinakuwa vinapelekea kuharibu maadili na hata utu wa wanadamu. Lakini Mbarikiwa Mwakipesile ambaye amesababisha kusababisha watu waliokuwa wakivuta bangi watu kuvuta bangi, tuliokuwa tuna hasira kuacha hasira, tuliokuwa tunalemea kwenye jamii, tuliokuwa tufanye kazi, tunategemea tu ya kwamba tukachukue vya watu ndivyo tuvitumie. Lakini leo kupitia mtu huyo ndiye ambaye anatakiwa na kuangaliwa kama mmoja mtu ambaye ana makosa makubwa sana, na mpaka kupelekea hadi katika leo YouTube yake imepewa ni kama adhabu ya kwamba wiki nzima haitakuwa ikifanya kazi ya aina yoyote ile. Mimi niseme ya kwamba viongozi wote tulionao, mimi niseme ya kwamba ipo siku mtakuja mkumbuke maumivu na mateso ambayo tunalia, kwa sababu ikiwa huyu mtu amejaribu kusababisha kubadilisha watu, lakini leo hii mtu ndio mnamuona kama ni kama mtu ambaye ni katili, ni kama ni mtu ambaye pengine anachochea uhalifu fulani. Uhalifu wake kosa lake liko wapi ambalo kumfanya hivi vitu vifanyike? Wasanii wapo wanacheza wakiwa uchi kabisa, lakini hatuoni kiongozi yote yule akisimama kwamba kupinga pengine kwamba hivi vitu sivitaki, hatuoni vitu kama hivyo. Lakini mtu anayejaribu kuwa ni mtu mwema, kupandikiza utu kwa watu, huyu ndiye mnayemwangalia. Sasa mimi nizungumze niseme ya kwamba yani mimi sioni umana wa sheria mlizoziweka, kwa sababu nyie mmeweka ya kwamba na zipo sheria za maadili. Maadili yako wapi? Maadili yako wapi? Kwa sababu ikiwa mtu anafundisha watu kuishi maisha ya wema, kuishi maisha kutokutenda dhambi, lakini ndiye mnayemwangalia, ndiye mnayemhangaisha, ndiye mnayemwekea vitisho na vikwazo vya kila namna. Vikwazo, vitisho vya kila namna. Mbarikiwa Mwakipesile amekosea nini? Naweza nikamuuliza mtu mmoja tu ya kwamba je, kosa la Mbarikiwa liko wapi ambalo limesababisha apatwe na mazila ambayo yanayomkuta haya? Leo hii anakuwa ni mtu wa kuchunguzwa chunguzwa tu, kuchunguzwa tu, kuchunguzwa tu, kuchunguzwa tu. Baba yangu sasa hivi anaishi pasipokuwa na amani, kuchunguzwa tu, kuchunguzwa kwenye YouTube wamchunguze, ndani wako wamchunguze, kanisani wapachunguze, kakosa nini? Tunaacha kuchunguza watu ambao ni wahalifu, tunaacha kuchunguza watu ambao ni wabaya. Leo pale ukienda kanisani walikuwa majambazi, wameacha kufanya ujambazi wao. Walikuwepo watu wana rushwa, wameacha rushwa. Walikuwepo watu wapiganaji, wameacha kupigana. Walikuwepo watu malaya, wameacha kupigana, wameacha kuwa malaya. Walikuwepo watu ambao walikuwa na tabia mbaya. Leo kwenye jamii ni watu ambao wanatija. Tulikuwepo sisi ambao pengine tulikuwa na tabia ambazo zilikuwa hazipendezi. Leo hii tunapendwa na watu wote kupitia Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini leo hii mtu ndio anayechunguzwa, mpaka akaunti inaanza kuchunguzwa, wanaanza kuchunguza watu wa Bongo Flava, watu ambao wanafundisha umalaya. Rais, viongozi wote mpo mnaangalia tu. Mimi niseme ya kwamba hakuna mtu ataishi milele. Naamini ya kwamba huenda tukawapo wengine pengine ambao tutatangulia kutoka katika maisha haya, lakini najua ya kwamba hata wewe pia utakuja. Tulikuwa na Magufuli, rais wetu ambaye tulimpenda, amefariki. Tulikuwa na kina Mwinyi, leo hawapo. Lakini ikiwa hali ya mambo itakuwa ndo hivi daima, mimi niseme ya kwamba kwa hapa tulipofika viongozi wetu wa nchi, mimi niseme ya kwamba ni kweli hamjawahi kushuhudia pengine watu ambao hawaogopi, lakini kizazi hiki na wakati huu, na hasa kupitia maisha yangu mimi nipo tayari kufanya babangu Mbarikiwa Mwakipesile, nipo tayari fanya lolote ambalo tulifanya, lakini hatuwezi tukaishi maisha wema. Soma katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Inasema kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka iliyo isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasiye mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Mstari wa 3, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nao utapata sifa kwake. Kwa maana watawalao hawatishi watu wanaotenda mazuri, wanatisha kwa watu ambao wanatenda mabaya. Lakini wewe ukitaka upate sifa kwa mamlaka, utende mema. Mbarikiwa kosa lake liko wapi? Liko wapi kosa lake Mbarikiwa? Kubadilisha wavuta bangi ya poti pale Mbeya, wanashuhudia, wanafurahia watu wa pale ya poti kwamba mzee huyu katubadilisha watu ambao tusumbua mtaani hapa. Lakini leo ndiye mnayemwangalia na kuweza kumwataki anaishi bila amani ya aina yoyote ile. Mimi niseme ya kwamba mimi kama mtoto kwa hapa nilipo sioni haja ya kuishi. Ikiwa mambo ndo yako hivi, leo akaunti yake inawekewa vizuizi, wa mamlaka mpo, rais upo, ambaye wewe ndo msemaji wa mwisho kwenye nchi hii. Alitakiwa mtu huyu mweke mbele ya kwamba hapana, acha endelee kuelimisha. Ikiwa anaweza kazuia mashoga kuanza kuwa na mashoga, kuanza kuwa mashoga, ikiwa atazuia watu ambao wanavuta bangi kuanza kuvuta bangi, ikiwa atabadilisha watu waliokuwa ni malaya kuacha umalaya, ikiwa atazuia watu ambao walikuwa ni wezi, vibaka, majambazi, watu madawa ya kulevya, wavuta bangi leo wameacha, huyu mtu itakiwa awekewe ulinzi na atangulizwe mbele. Lakini anafanywa yote, anafungwa, anafungwa, anafungwa na kwa jela, bado tu hautoi tamko ya kwamba pengine huyo mtu wamwachilie. Mimi niseme ya kwamba hii nchi na hasa Tanzania na Afrika wanaishi watu wagumu sana. Lakini kama hali ya mambo itakuwa ndo hivi, mimi niseme ya kwamba kwa hapa tulipo siwezi nikaacha kuishi maisha ya haki. Siwezi nikaipinga injili ya baba yangu, na nimekusudia kuishi hiyo, sina maisha mengine nje na maisha haya. Lakini ikiwa maisha ndo haya, mimi niseme ya kwamba watu wa mamlaka, basi niseme ya kwamba mtaua wengi. Mtaua wengi, mtaua wengi. Haina kitu mtaua wengi. Mtaua wengi. Utamchunguzaje mtu ambaye anachochea mema? Mimi hapa naishi Chato, nilimpatia kwenye mtandao baada ya kuwa anahubiri, nikampatia kwenye mtandao. Utamchunguzaje mtu kama Mbarikiwa? Wako watu ambao wanacheza nyimbo za Bongo Flava wakiwa uchi kabisa, wengine wakiwa wamestiri tu kwenye upande wa sehemu za asili, lakini pengine wakiwa maacha maumbile yako wazi. Hao msiwataki na kuangalia, ila Mbarikiwa ambaye tumevaa paka hivi, mnavyotuona, mnatufurahia, mnavyotuona hivi ndio atakiwa mtu avae kwenye na maadili. Maadili yako wapi? Kwa sababu hata sheria mzitunga kwamba watu wao na maadili. Sioni hata kazi zake sizioni. Kwa sababu mtu unaposema maadili ni kuanzia physical appearance, maisha yake na muonekano, mavazi anayovaa. Maadili yako wapi? Kama watu wa Bongo Flava mtawaacha hao, mnakuja kumwataki Mbarikiwa ambaye ametustiri kiwango hiki ambacho tumejistiri hivi. Huyo ndiye mnayemwangalia. Ila mnasema kwamba nataka si maadili, si tabia njema Tanzania kwa taifa letu. Zitatoka wapi? Kwa hapa mimi niseme ya kwamba kama ni Mungu tu aruhusu haya. Naamini ya kwamba tutatangulia wengine, lakini hamna mtu ataishi milele. Jua tu ya kwamba utakuja, malipo yako yapo. Hakuna mwanadamu jambo lolote ambalo utalifanya hautaweza kuja kulitolea hukumu kalipo. Jambo lolote baya ambalo utamtendea mtu aina yoyote yule, lipo pia na wewe, malipo yako yapo, kwa sababu Mungu amedhihirisha kwamba yapo malipo. Hakuna uovu utakaofanya usiulipie, hakuna mema utakaofanya usiweze kupata matokeo, haupo. Kila namna yote, hatua yote ambayo utaisha kimaisha ina hatua yake, ina malipo yake. Sasa nyie endeleeni kumfuatilia babangu na kujaribu kumhataki kiwango kama hicho ambacho mnataka. Yangu ni hayo.